Ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana, wakati nuru ya jua ikiangaza vyema katika ulimwengu. Ghafla anaonekana mama mmoja akiwa anajikongoja kuelekea sehemu fulani. Akafika mbele kidogo, akakaa kwenye gogo. Ghafla yule mama anaonekana akishika simu, sauti yake ikaanza kusikika. Mwambie anipigie, ni mimi mama yake. Mwambie mama yake sina simu, ila nimeona picha zake kwenye simu ya kuparaza ya Hamisi. Mwambie amenenepa sana. Mwambie nimeona gari lake ni zuri sana, ila mwambie mama yake bado anaishi kwenye kile kibanda pamoja na kuku. Mwambie nimeumwa sana nikapona bila hata kutumia dawa. Mwambie mzee Juma bado ananidai pesa zake nilizokopa ili nimlipie ada. Amechukua kile kishamba nilichokuwa nakitegemea kufidia deni lake. Mwambie mimi mama yake nimebaki peke yangu tangu baba yake amefariki na sina hata kunisogezea kuni motoni. Mwambie leo nimetamani sana kula nyama. Zile mboga zilizoota kwenye upenuni zimenichosha mpaka mdomo wangu umekuwa mchungu. Mwambie wale vijana walitaka wanipige eti mimi mchawi eh. Mwambie mama yake nimekuwa mzee na hesabu siku tu, aje hata nimshike mikono yake nimwonyeshe mipaka ya nyumba yetu. Salio limekata. Mwambie mama yake nampenda sana, ila huku kijijini nimebaki peke yangu, wenzangu wote wameenda mjini kusherehekea na watoto wao. Haya ni maneno machungu sana yaliyokuwa yanatoka kwa mama. Usimdharau mama hata siku moja. Mama amekupigania mpaka hapo ulipofika. Jitahidi sana kumshukuru mama, kumheshimu mama, na ukipata mafanikio usisahau kumkumbuka mama. Na hii ni Kanuti TV.